ARAJIGA rasmi Machi 8, dabi ya Kariakoo.
Ahmed ARAJIGA.
Yes, watu walikuwa wanabeti atakuwa huyu atakuwa huyu, sasa ni rasmi ARAJIGA.
Yani kuna wakati tulikuwa tunafikiria mechi hizi tupate mwamuzi kutoka Misri au Morocco. Hauhitaji mwamuzi kutoka Misri au Morocco kama una Ahmed ARAJIGA. Yuko kwenye kiwango bora.
Yeah. Chaguo sahihi kabisa.
Na ukitaka kujua hilo, ARAJIGA ni chaguo sahihi kabisa la pambano hili. Na ukitaka kujua hilo ni kwamba Adela, ARAJIGA anakwenda kuchezesha mara nyingi mechi za qualifier, AFCON, sijui hizi za Champions League, na hatujawahi kusikia huko ameharibu, na ni mwamuzi sahihi.
Yeah. Kuna malalamiko. Yeah.
Ukiona timu inamwogopa ARAJIGA, ujue haijiamini, inamuogopa mpinzani wake.
Ina makando kando.
Ukiona timu inamuogopa ARAJIGA, kwa sababu ukiangalia kwa pande zote mbili, Simba wamekuwa na bahati mbaya na ARAJIGA. Sio kwamba amekuwa na maamuzi mabaya dhidi yao, ila wamecheza na Yanga wanafungwa, wakicheza na Yanga ARAJIGA sio kwamba anakuwa anaharibu kwenye hizo mechi. Yanga nao walipata kwa mfano bahati mbaya, ARAJIGA si alimtoa nani Baka kwenye pambano dhidi ya Azam mapema red card. Ni mwamuzi ambaye kwa sasa hivi ndio bora zaidi, na katika pambano kama hili unamhitaji ARAJIGA.
Unajua Simba wapunguze muhao. Nimeona kuna klipu zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha moja kati ya viongozi wa zamani wa klabu ya Simba, lakini na mwanachama wa Simba akianza wakati mwingine, I don't know kama ni mind games juu ya mwamuzi ARAJIGA ambaye amepata nafasi ya kuweza kuchezesha mechi hiyo. Tukiweka unafiki pembeni, huyu ndio mwamuzi bora tuliye naye kwenye mechi bora kama hiyo ya dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Unahitaji kupata kila kitu bora, so ni mwamuzi wetu bora, anakwenda kuchezesha mechi yetu kubwa kwenye nchi. Na tukubaliane, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Yanga wameshawahi kupoteza ARAJIGA akichezesha mwamuzi wa kati. Simba wamewahi kupoteza mechi. Kwa hiyo ni swala la kuandaa timu na kwenda kushindana. Mara nyingi sana usipokuwa na timu bora utaanza tu kutapatapa. Unanielewa? Kwa sababu unahitaji kuwa na timu bora kwenda uwanjani, kwenda kushindana na kuweza kwenda kupata matokeo mazuri. Dunia huko nje inaweza ikatushangaa kama sisi tunaweza tukaanza kumkataa ARAJIGA saizi kwenye kuchezesha dabi ya Kariakoo, wakati anapewa nafasi na shirikisho la soka barani Afrika kwenda kuchezesha mechi za kufuzu fainali za AFCON, kuchezesha mechi za kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Hii ni heshima kubwa sana, na tusianze kumpa pressure isiyokuwa na msingi wowote.
Yeah.
Wanaohusika na timu waandae timu zao, yeye ni mwamuzi, aende pale akachezeshe, mwenye uwezo mkubwa aende akashinde. Mimi nafurahia sana dabi yetu imepunguza mauzauza. Siku za nyuma kidogo, mechi kama hizi zilikuwa zinahusisha mbwembwe nyingi sana za nje ya uwanja. Watu wanakimbia mji, wengine wako Zanzibar, watu wako Bagamoyo na mambo mengine mengi sana ya nje ya uwanja. Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele, dabi yetu inazidi kuwa ya kisayansi zaidi.
Yanapungua.
Watu wanaamini kwenye uwezo wa uwanjani. Na hata huko nyuma tulikuwa na dabi ya kipekee ambayo aliyekuwa anakwenda kama timu namba moja mwenye nafasi kubwa ya kushinda kwenye records, kwenye performance, kwenye data, alikuwa inatokea tu anakwenda kupoteza mechi. Lakini siku za hivi karibuni ukiangalia dabi yetu ya Kariakoo, mwenye timu bora anaenda na anashinda.
Yeah.
Unanielewa? Maana yake kuna namna inanifikirisha. Possibly tulikuwa na mambo mengi sana ya nje ya uwanja ambayo alikuwa yana affect matokeo ya uwanjani. Ndio maana mara nyingi ambaye alikuwa anakwenda kama namba 2 kwenye mechi alikuwa anashinda, namba 1 anakwenda kupoteza.
Ndo
Lakini ukitazama mechi za hivi karibuni, ambaye anakwenda kabla ya game akiwa namba 1 amekuwa akienda na akienda kushinda mechi. Kwa hiyo nafikiri hili tunapaswa kujipongeza kama tumepunguza mambo ya nje ya uwanja na tumeiacha sayansi ya mpira iende kuamua matokeo.
Na ninaombi kwa mashabiki Wamuelewe ARAJIGA, wamuelewe katika haya.
Wamuelewe.
Dakika ya pili ya mchezo au ya tatu, red card huwa inatoka kwenye dabi. Yaani inaweza ikatolewa. Mambo ya kwamba ameharibu mechi.
Dakika ya pili au ya tatu. Ukifanya madudu.
Mwamuzi anatoaje kadi dakika ya 6 ya mchezo?
Kama umefanya makosa.
Sheria inasemaje? Tuache uswahili. Penati 3 4 kwa upande mmoja zinaweza zikatoka. Uhalali tu wa penati ndio unaotakiwa. Uhalali wa penati. Bila bila mpaka dakika ya 90 mwamuzi ameweka penati na ni halali. Huwezi ukasema dakika hizi sio za kutoa penati. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanataka kuipa uspecial derby kwamba ichezeshwe kispecial tofauti na mechi nyingine. Derby ni mchezo ambao unazingatia sheria 17 Adela.
8.
Naam.
Nimeona taarifa ya Juma Kaseja. Juma amekuwa kocha mkuu wa Kagera Sugar.
Adela, nilifikiria siku moja Kaseja atakuwa kocha, tena kocha mkuu, sio kocha wa makipa, kocha mkuu kwenye timu moja ya mpira wa miguu, kwa sababu nimefuatilia sana maisha ya Juma Kaseja wakati anacheza mpira.
Habari njema kweli kweli. Kocha mkuu.
Kuna kitu baadaye, kuna kocha mmoja aliniambia Juma alikuwa hafanyi sahihi, lakini Juma alikuwa anapenda sana kukifanya.
Okay.
Alikuwa anapenda sana kutoa maelekezo kwa wachezaji, si tu wa safu ya ulinzi, si tu kuwapanga wakati mechi inaendelea, mpira ukiwa umesimama. Sasa kocha mmoja siku moja aliwahi kuniambia, Kenny Mwaisabula aliniambia, unajua hiki anachofanya Kaseja huwa hatupendi sana. Ile mnatoka vyumbani, anaita lile kundi la wachezaji, anaanza kuwaelekeza. Kwa maana kocha ana wasiwasi kwamba huenda huyu mtu anapangua yale ambayo nilikuwa nimewaelekeza wachezaji kwenye dressing room.
Okay.
Kwa nini kuwe kuna kikao kingine wakati yeye ashamaliza kazi yake?
Yeye kashamaliza kikao.
Lakini Juma alikuwa anapenda sana kuelekeza. Sasa ameingia kwenye hii kazi, inakuwa ni ngumu unapokabidhiwa majukumu kama kocha. Ukiwa kama mchezaji, maanake hata timu ikifungwa hauna lawama, hata kama ulikuwa unatoa sana maelekezo. Sasa kazi ni yako na unalipwa mshahara kwa kazi hiyo. Ndio kazi ambayo Juma ameingia.
Sawa.
Lakini kwa haraka haraka ni kwamba Juma anakuwa miongoni mwa wachezaji wachache wa kikosi kile imara cha Simba ambacho kiliwatoa Zamalek ambao wamekuwa makocha Matola pamoja na Kaseja na Amri. Ya Amri Saidi. Kwa hiyo kila laheri kwake, lakini tunatazamia kocha mpya sasa. Kocha mpya mzawa aingie na nguvu kiasi siku moja tumconsider kuwa kocha wa national team.
Yeah.
Unajua Juma Kaseja asipewe pressure pale Kagera Sugar kwa sababu unajua kuna ugumu kupewa timu ambayo unakwenda kuiokoa na janga la kushuka daraja. Mtazama Kagera Sugar msimu huu hawajawa na matokeo ya kupendeza. Kwenye michezo 22 ya ligi wameshinda michezo mitatu tu pekee. Kwa hiyo ni timu ambayo inakamata nafasi ya pili kutoka chini. Iko mkiani kabisa. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya, na hasa unapokabidhiwa timu ambayo hauwezi kusajili mchezaji yoyote. Dirisha kubwa limefungwa, haukuwa na timu pre-season, dirisha dogo limeshafungwa. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kwenda kucheza na kikosi ulichokuwa nacho, hauna option nyingine.
Cheza na kikosi ulicho nacho.
Kwa hiyo ni kazi ngumu ambayo anaenda kuifanya, na mimi sito mjaji Juma Kaseja kwa matokeo yoyote kwa hii sehemu ya msimu ambayo anakwenda kumalizia. Akifanikiwa kuibakisha timu Kagera Sugar kwenye ligi kuu, yatakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa hali timu ilionayo na aina ya matokeo wanayofanya.
Yeah. Ilivyo. Yeah.
Wanasema wao kwenye tafiti nyingi zinaeleza kwamba magolikipa na defenders wako kwenye nafasi nzuri sana ya kuwa makocha wazuri. Huwa wanasema kwamba wao huwa wanapata nafasi ya kuiona mechi yote, yani kutazama timu yote akiwa anacheza. Ndio maana makipa wengi na defenders wengi huwa wanakuwa ni makocha wachezaji wanapokuwa kwenye time yao.
Okay.
Kwa hiyo kwa hali ya timu Kagera Sugar haiko kwenye mazingira mazuri, lakini kwa maana ya chaguzi Juma Kaseja ni moja kati ya maamuzi bora ambayo wameyafanya. Wasimpe pressure tu, timu iko vibaya, anaenda kufanya kazi ya kumax.